Mary, upo vizuri?
Ndio, niko vizuri sana.
Pole kwa matokeo. Pengine si ni matokeo ambayo uliyatarajia.
Sijatarajia, nimekuja nikiwa najiamini sana kwa sababu ninajua Simba hizi game wanazimudu sana sana. Hizi ndio game zetu. Na ukiona kama game ya mwisho ambayo tulikuwa tunacheza AFL, wachezaji wote walikuwa wana perform vizuri. Tulifanya vizuri, tukajua kwamba ikija hii, ile ilikuwa mazoezi, ikija hii tutafanya vizuri. Kwa kila mtu leo alikuwa na matumaini mazuri sana ukilinganisha na NBA, NBC na huku tunakuwa vizuri. Basi ndio imetokea kitu ambacho hatujatarajia.
Zimecheza dakika 90, umezishuhudia. Baadhi ya surprise tumeziona. Che Malone Fondoh akianza kama kiungo wa ulinzi na amecheza kwa dakika kadhaa japo hakumaliza. Tumeona Clatous Chota Chama akianzia katika mbao ndefu na baadhi ya mbao mengine. Unadhani hii leo Simba approach walioingia nayo imechangia kwa kiasi fulani hivi kutopata matokeo mazuri?
Hapana. Kwanza nilivyoona kikosi nikashtuka, lakini nikasema yes, hiki kitatupa ushindi kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika na tumeona watu wameperform, sio kwamba hawajaperform. Wameperform vizuri, timu pinzani nayo imeperform sana. Kitu ambacho tumekosea ni kwamba tulikuwa nyumbani, hatukutakiwa, kila mtu alitakiwa ajitoe, lakini kikosi kilichoanza hakikuwa na ubaya wowote. Watu waliotokea bench wamekuja kucheza, wamesababisha mabadiliko fulani ambayo mpaka sasa hivi hatuna mtu yeyote wa kumlaumu. Hatuna mtu wa kumlaumu.
Kwa hichi ambacho kimetokea Mary, ukiangalia na mechi ambazo zipo mbeleni zote mbili mnaanzia away, Jwaneng naenda kwa Wydad. Unaiona taswira, unaiona nuru ya kwenda kupata matokeo katika viwanja vya away kama nyumbani umeshaanza kutia dosari na mata pointi moja.
Umemwona kocha?
Abdelhak Benchika.
Kocha amejifunza kitu. Game inayokuja tutakuwa kwao, si ndio? Si hawa si ndio wamekuja wamedraw na sisi, itabidi tukalipize kwao ili tushinde. Kitu kitakachotokea kwao kila mtu atashangaa. Nina imani kubwa sana kwamba bado hatujapoteza. Sisi ni Simba, tunajua kwamba hizi game tunazipatiaga wapi mpaka tunafikiaga kiwango ambacho tunafika. Kwa hiyo ninaamini kuna kitu leo hakijafanyika ambacho kitafanyika na kila mtu atakuwa sawa. Mimi kwa leo sijasikitika sana.
Okay.
Nimebaki tu niko katikati nikasema, lakini kuna kitu tumejifunza ambacho tunatakiwa tukifanye next time ambacho kitafanyika na kila mtu atafurahi. Nina uhakika 80% game itakayofuata tutafanya vizuri.
Fanya vizuri. Kwa upande wako, hawa ASEC Mimosas msimu uliomalizika ambao mechi ya mwisho japo ilikuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Nyumbani waliofunga 3 kwa mtungi. Hapa mlipoanza hapa mliwafunga 3-1. Wameonekana wakiwa kwao ni moto zaidi akiwa hapa. Sasa kama msimu huu ameanza na 1-1, kuna matumaini ya kwenda kupata matokeo katika ardhi yake ya nyumbani ambayo hamjawahi kupata walau goli pale katika ili kombe la shirikisho barani Afrika.
Sawa sawa na kile kilichotokea leo kwamba sisi hapa tuliwatandika 3. Ila leo tumekuja na tukiwa tunajiamini kwamba ASEC Mimosas hamna kitu atatufanya nyumbani. Matokeo yake tumeambulia 1-1. Kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo na wao wasijiamini sana kwamba kwao ni wazuri. Sisi wenyewe tunachokitafuta ndio na wao wanachokitafuta. Kila mtu anafanya juhudi kufika level ambayo kila mtu anaitamani. Simba anatamani level, ASEC Mimosas anatamani level. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wajue kwamba tunaweza tukafanya lolote kwao kama walivyofanya hiki kwetu. Wawe makini na sisi tutakuwa makini zaidi, kwa sababu wote tunagombania kitu ambacho ni kikubwa. Hakuna atakayekubali kupoteza.
Matokeo ya mtani jana yanawapa pressure kwa hicho ambacho mmekipata hii leo.
Matokeo ya mtani yametufurahisha, hayawezi kutupa pressure. Tumefurahi japokuwa hayatuhusu, lakini tumefurahi. Tunaona kama hivi vitu wasipende kuvivamia. Hivi vitu vina wenyewe.
Lakini kama nyewe wenyewe pia mmeanza na mguu mbaya.
Hatujaanza vibaya kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapoteza chochote. Kitu ambacho hata tukienda kwao tukawafunga 2-0, tukawafunga 1-0, kila kitu kinawezekana. Unajua kuna stage inafika.
Uangalii kwamba niko nyumbani, niko ugenini, unaangalia nataka nini. Kuna kitu nakitaka, lazima nikifanye, nitakifanya na nitakipata. Kocha wetu ndio kwanza leo alikuwa mgeni, ameona atafanya vitu ambavyo ni vikubwa kwa sababu ni kocha mkubwa. Tunaamini kwamba kuna kitu anakuja kukifanya. Kwa hiyo sisi matokeo ya mtani hayawezi kutuhusu sana, ila tu yanatufurahisha.
Ni kama nao wamepata pa kusema kwamba nyinyi ndio mmeyazoea haya. Haya mmeanza nyumbani na mmesuluhu.
Sasa yeye kaanza ugenini kapigwa 3. Nyumbani atapigwa ngapi? Kwa sababu ukiangalia jana gemu ilikuwa ya moto sana, kama umeangalia gemu ilikuwa ya moto. Wale watu ile gemu wakija kurudiana hapa nitakuja, kwa sababu naamini nitacheka zaidi.
Wale Waarabu wale.
Nitacheka sana.
Na tarehe 2 upo na Al Ahly.
Ndugu yangu, si unajua Al Ahly? Al Ahly hapindui kwa Simba tu. Lakini kwa hawa watu wengine anakanyaga kama anachezea tope. Al Ahly hana mchezo. Al Ahly anawaogopa Simba tu. Al Ahly anamjua Simba tu. Hawa wengine wana mtihani kwa Al Ahly. Wajipange, kuna kitu kitawatokea.
Kuna baadhi ya watu ambao dauti yao kubwa imekuwa kwa wachezaji, kwamba wachezaji pengine hii leo wamechangia kwa kiasi fulani. Nataka kusikia kutoka kwako. Wachezaji walichoproduce, benchi la ufundi kilichoproduce, una doubt yoyote kwenye benchi la ufundi na wachezaji?
Wachezaji wa Simba wamepambana sana sana. Kuna wachezaji wamepambana kiasi kwamba wachezaji wengi wamepatiwa sabu, walioanza sio walioenda mpaka kipindi cha mwisho. Ngoma amepambana, Mzamiru amepambana, Saido, Kibu, kila mtu amepambana kiasi kwamba unaona kwamba hawa watu wamepambana mpaka wamechoka, wanahitaji sabu. Sabu zimefanyika. Wachezaji karibia kikosi chote kipana leo kimecheza. Ni kwa nini? Kwa sababu wachezaji wamejitoa mpaka ikafika stage wakawa wamechoka, walioanza, walioingia katikati, wakaja waliomalizia. Wachezaji leo wamepambania timu yao. Hakuna mchezaji tunaweza kumlaumu kabisa. Yaani hakuna mtu tunaweza kumlaumu kwa siku ya leo. Kikubwa tu wale wapinzani wetu wametuzidi mbinu.
Okay. Kikubwa ni kwamba mpinzani alikuzidi hii leo mbinu kwenye uwanja wako.
Yes, mpinzani alikuwa na mbinu mbadala ambayo imemfanya amesare, kitu ambacho bado hatujamaliza, bado tunaendelea, tutakutana nao kwao, tuna game zingine, ndio kwanza tumeanza. Msimu uliopita tulipoteza game 3, tukaja tukaibuka. Mimi naamini Simba tunaziweza hizi game za kimataifa sana, bado sijakata tamaa, nina imani na Simba.
Unamwambiaje mwana Lunyes ambaye amekata tamaa kwa hicho ambacho amekiona hii leo?
Mwana Simba yeyote haruhusiwi kukata tamaa, hata kama hajaangalia mpira, amesikia story au ameona kwamba baada ya wao kurudisha goli akakata tamaa. Unajua kuna watu ambao wameondoka uwanjani baada ya ile goli kurudi, kuna watu wameondoka hawajaona kilichofuata. Watu wanapambana, wachezaji wetu wanapambana jamani, tusikate tamaa. Simba ni timu yetu, Simba inatuhitaji. Hatuwezi kuikatia tamaa kwamba eti tu kwa sababu imedraw, imefungwa. No, tutaendelea kuwa na Simba na nina imani wana Simba wanaenda kufurahi kwa sababu tayari tushapata kocha mwenye viwango, kocha fainali tunaye Simba. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana sana sana.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Zimetamatika 90 dakika na mnyama anatoa sare katika dimba la nyumbani 1-1, mchezo wa kwanza hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela.